Mariam Shabani, EATV. Usikate. Usikate, usikate. Kesi hiyo imetajwa kwa mara ya kwanza katika mahakama. Kesi hiyo imetajwa kwa mara ya pili katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu mbele ya hakimu mkazi Anna Magutu kwa niaba ya hakimu Nyaki ambaye yupo likizo kwa sasa. Mwendesha mashtaka ambaye pia wakili wa serikali Cuthbert Mbilinyi amesema upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika, huku akiomba mahakama ipange tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa. Aidha, kufuatia ombi hilo, hakimu Magutu akatoa muda kwa upande wa mashtaka kukamilisha upelelezi na kuiahirisha kesi hiyo mpaka Machi 12, 2025. Masawe anakabiliwa na mashtaka mawili ambayo ni wizi wa gari aina ya Toyota Ractis lenye thamani ya shilingi milioni 15 ambalo aliazimwa kwa ajili ya kulitumia katika sherehe ya harusi yake na pia kujipatia fedha taslimu shilingi milioni 3 kwa njia ya udanganyifu. Masawe anakabiliwa na mashtaka mawili ambayo ni wizi wa gari aina ya Toyota Ractis lenye thamani ya shilingi milioni 15 ambalo kwa mujibu wa upande wa mashtaka ni mali ya Sylvester Masawe. Na shtaka la pili ni la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Anadaiwa kuwa tarehe hiyo hiyo katika jiji la Dar es Salaam kwa lengo la kuiba na kutapeli alijipatia fedha taslim shilingi milioni 3 kutoka kwa Sylvester. Kesi hiyo inatarajiwa kutajwa tena Machi 12 mwaka 2025 katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Mariam Shabani, EATV.